Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Mama Mawigi. Nadhani utakuwa unamfahamu kabisa kwamba ni moja kati ya wamama ambao ni makomedian mashuhuri na maarufu hapa Tanzania, na amekuwa akifanya kazi hiyo ya comedy hapa Bongo kwa muda kidogo sasa hivi, na amepata fan base kubwa na watu wengi sana huwa wanamfuatilia kutokana na content ambazo anaziweka mtandaoni. Lakini pia ukiachana na issue ya comedy, Mama Mawigi akiwa kama mzazi na ni mtu ambaye ameishi umri mrefu, unaelewa, ni mtu mzima huyu. Kwa hiyo amekuwa akiweka maoni yake pia vile vile sambamba na comedy, lakini pia sometime huwaga kutokana na matukio makubwa makubwa ambayo yana trend mitandaoni, huwaga Mama Mawigi anatoaga mtazamo wake au maoni yake kwa ujumla, na ni vitu ambavyo huwaga vinaibua mijadala mingi sana huko mitandaoni. Sasa this time around bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna hizi connection ambazo zimevuja mitandaoni za vijana ambao wanasoma shule ya sekondari ambayo iko Bagamoyo, BAOBAB inaitwa, ambapo kuna connection bwana zimesambaa zikiwa zinawaonyesha vijana hao wakiwa wanashiriki katika vitendo vya mapenzi, mambo ya ngono na nini. Sasa hizo video zimevuja mtandaoni na ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya watu wengi sana wawe very surprised, watu wengi sana wamekuwa very disappointed, hususan watu wazima wamekuwa disappointed kutokana na kwamba wanafahamu kabisa kwamba wazazi bwana wanajinyima, wanajitoa kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata elimu hususan katika shule hizi za private ambazo zinafahamika ada yake kidogo iko juu tofauti na shule za local au shule za government. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa akiwa kama mzazi, Mama Mawigi naye pia amekuja kutoa maoni yake, maana inasemekana kwamba sababu ya connection hizo kuvuja bwana ni kwamba kulikuwa kuna huyu kijana ambaye huyu kijana yeye alikuwa katika mahusiano na mwanadada, lakini sasa huyu kijana alipata tena mwanamke mwingine kutoka shule nyingine. Sasa huyu bidada wa shule yake alivyogundua kwamba kijana huyu ana mahusiano na mwanamke mwingine katika shule nyingine, roho yake ikamuuma, akaenda kumharibia kwa huyo mwanamke mwingine wa hiyo shule nyingine, kitu ambacho ikamfanya huyu kijana ikamuuma vile vile kwamba kaharibiwa na demu wake kwa demu mwingine, ikabidi aamue kuvujisha videos ambazo mpenzi wake alishawahi kumtumia pamoja na zile ambazo alikuwa amejirekodi wakiwa pamoja. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo sakata hili likapelekea mpaka video zikasambaa mtandaoni. Sasa Mama Mawigi amekuja kuweka maoni yake hapa, nataka umsikilize.
Naongea kuhusu sakata hili la BAOBAB na naomba nieleweke vizuri. Mimi ni mama, mimi ni mzazi, sitetei uchafu aina yoyote anaofanya mtoto kijana, lakini katika uhalisia vijana wetu kwa sasa ni wengi wametushinda, hata humo majumbani. Huu ujana wao na utandawazi imekuwa ni shida kubwa kuanzia ngazi ya familia. Hili lililojitokeza BAOBAB ni baya sana, lakini mimi ninachoongea, tusishambulie shule. Angekuwa kahusika mwalimu, angekuwa kahusika mkurugenzi wa shule, tungesema shule ndio haina maadili. Jamani, mimi ni jirani kabisa wa BAOBAB. Watoto wana ufaulu mzuri kabisa, kuna maadili mazuri kabisa, wanavaa kiheshima, mtaani huwezi kukutana nao wanarandaranda hovyo hovyo. Ni shule ina hadhi yake, ni taasisi, na ndio maana hata serikali imeiamini, mitihani inasahishiwa humo, mitihani ya taifa. Kwa hiyo mjiulize kwamba kama haina sifa imekuwaje? Anapoingia mtoto mmoja au wawili wenye tabia chafu, au watu tunao hata kitaifa, taifa lina sheria kwamba ukiiba utafungwa, ukibaka utafungwa. Watu hawaibi kila siku, watu hawabaki, na taifa linawakamata linafunga. Kwa hiyo hatuwezi kulilalamikia taifa la Tanzania kwamba halina maadili, linaruhusu wahalifu waishi ndani. Hivyo hivyo na shule. Shule yenyewe inapokea mwanafunzi, inampokea katika interview na ufaulu wake, tabia zake za ndani. Shule haina uwezo wa kuimulika na kuiona. Na hata matroni, hata nani, mtoto mwenye tabia mbaya, wote mlioenda shule mnajua tabia mbaya inafanyika, hata mwalimu ajui, hata simu inavyoingizwa. Tunaona hata magereza, tunaona shule nyingi zimekamata simu na watoto walikaguliwa pale mlangoni wakati wanaingia shule.
Zuri tulikemee, lakini pia tuwahurumie wenzetu hawa. Ni biashara, ni taasisi. Unapozidi kusambaza ubaya kwa kuishambulia shule, unamuulia biashara ambayo biashara inatoa huduma kwa watoto wetu na wajukuu wetu. Mimi sitetei hawa watoto, watafutwe, washughulikiwe kama wao. Sheria za mtandao si nazo zipo kwa watu wanaoeneza video mbaya, wakamatwe popote walipo, na hata wazazi wao wasihusishwe. Wazazi wao hawajui hili. Saa ingine mzazi anampa mtoto pocket money akijua mwanangu aishi mazuri, maisha mazuri kama nilionayo mimi, asienda akateseka. Yeye ananunulia masimu na kuja kufanya mavideo mabaya. Sitetei, lakini nasema si sahihi kuishambulia shule.
Naam, bwana, huo ni mtazamo wa Mama Mawigi. Kwa upande wake ameweka wazi kabisa kwamba yeye alichokuwa ameamua kukizungumza ni kwamba shule isiwe na lawama, kwa sababu watoto hawa wanalelewa huko walipotoka na tabia zao ndo hizo wanazokuja kuendeleza shuleni. Shule iko pale kwa ajili ya kutoa elimu pamoja na kusimamia baadhi ya vitu, lakini haiwezi ikawa karibu na kila mwanafunzi, kwa sababu shule kubwa kama vile ujue kabisa kwamba ina wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo ku maintain au kumonitor kila tabia kila mwanafunzi haiwezekani. Kwa hiyo watu waache kutoa lawama na kuchafua shule, bali ni makosa ya wanafunzi ambao wamefanya hicho walichokifanya. So huo ulikuwa ni mtazamo wa Mama Mawigi, na kuna watu wengi sana hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Mwaiba Njewitiko amesema kwamba asante sana mama yetu kwa busara na hekima. Napenda sana kukusikiliza tena. Hizi ni busara na hekima za Mama Koi Mzungu na si Mama Mawigi tena, mzazi wa wote. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka kwamba bwana, kiukweli ubongo wa mwanadamu umeumbwa kukariri na kutunza ubaya kwa haraka sana kuliko mema, na kwa bahati mbaya kizazi chetu vijana kilichopo sasa hivi tupo tayari kuzungumzia vitu ambavyo havina mchango katika jamii au faida binafsi, isipokuwa tupo tayari kusambaza ubaya na kutukana watu waliofanikiwa au kioo cha jamii au kuwafanya watu wakakosa amani na furaha maishani, kama wao ndio furaha na fursa kwa kizazi hiki. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba umeongea ukweli kabisa dada yangu, unajua wote wanaongea na kushambulia wana watoto wa kike na wa kiume na hawajui watoto wao wanafanya nini wakiwa nje ya nyumba zao. Watoto wetu wana mambo makubwa sana ambayo wazazi hatuyajui. Unaweza sema kwamba mtoto wangu hana simu, lakini anaenda anaomba simu ya mwenzie, anafungua akaunti, anajirekodi na anazihifadhi kwenye akaunti yake kwenye simu ya rafiki yake. Tunapaswa wote kama wazazi tuwaombee watoto wetu, tuwaeleweshe madhara na tuwakemee pale inapotakiwa. So hizo ni comment za baadhi ya watu ambao wamekuja kuweka maoni yao kufuatia hili sakata la BAOBAB na kama the way ambavyo Mama Mawigi alivyokuja kuweka maoni yake kuhusiana na swala hilo. So wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.